Karibu tena kwenye kipindi cha Nyanda za Dunia, ikiwa ni siku nyingine tena ya Jumapili, tunakutana hapa kuyatazama yale ambayo yanachukua nafasi kwa ukubwa zaidi duniani kwa wiki nzima. Jina langu ni Onesmo Sangalali. Kwa uzuri sana leo nitakuwa na Ibrahim Rajab Musa, I think ya Rajab Musa. Tutachakata kwa uzuri sana ambayo yamechukua nafasi kwa ukubwa zaidi katika vyombo mbalimbali vya habari duniani kwa wiki hii. Swala kubwa zaidi ambalo linachukua nafasi kwa ukubwa zaidi duniani hadi hivi sasa ni rais wa Syria aikimbia nchi huku upinzani ukichukua hatamu katika mji mkuu wa Damascus. Vikosi vya waasi nchini Syria vimetangaza katika taarifa yake kwa njia ya televisheni kwamba vimekomboa na kutoa mji wa Damascus na kupindua utawala wa miaka 24 wa Rais Bashar al-Assad na kuongeza kuwa wafungwa wote wameachiliwa huru. Inaelezwa kuwa Assad amepanda ndege na kukimbia kusikojulikana baada ya waasi kudhibiti mji wa Damascus alfajiri ya leo Disemba 8 mwaka 2024. Rais Assad na familia yake wameitawala Syria kwa takriban miaka 53. Assad alianza kuongoza mwaka 2000 baada ya kifo cha baba yake Hafez al-Assad ambaye alitawala kwa zaidi ya miongo mitatu. Aidha, kamanda wa kundi la Hayat Tahrir al-Sham HTS Abu Muhammad ameeleza kuwa taasisi za serikali zitabaki chini ya usimamizi wa waziri mkuu wa Assad Mohamed Ghazi hadi zitakapokabidhiwa rasmi. Kwa mujibu wa taarifa iliyochapishwa katika kituo cha TRT, waandamanaji waliibuka dhidi ya serikali siku ya Jumamosi katika vitongoji vya Damascus wakati vikosi vya serikali vilipojiondoa kutoka kwa maeneo muhimu kama vile Wizara ya Ulinzi na Wizara ya Mambo ya Ndani na uwanja wa ndege wa kimataifa. Wafungwa katika gereza la Sednaya mjini Damascus linalojulikana kwa ushirikiano wake na utawala na vitendo vya utesaji wameachiliwa huru na waandamanaji sasa walivamia kituo hicho. Syria imekuwa katika mgogoro wa muda mrefu tangu kuanza kwa maandamano ya kupinga utawala wa Rais Bashar al-Assad mnamo mwaka 2012. Maandamano hayo yaligeuka kuwa vita vya wenyewe kwa wenyewe ambapo vikundi vya upinzani vimekuwa vikijaribu kumwondoa Assad madarakani. Lakini Rajab, ni kitu ambacho kimeweza kuchukua nafasi kwa ukubwa zaidi. Tumeshuhudia rais huyu wa Syria akikimbia nchi kutokana na kile ambacho kimekuwa kimetokea ndani ya nchi yake. Maandamano yalifanyika kwa kiasi kikubwa sana kwa wiki hii, lakini pia mapigano ya moja kwa moja yalikuwa yakishuhudiwa. Unafikiri hii inaweza ikaleta matatizo gani ndani ya serikali au ndani ya nchi ya Syria?
Mara zote issue hizi za mvutano,
Unaweza kusogea kidogo kwenye mic.
issue za mvutano nasema conflict of interest, kila mmoja anajaribu kuvuta upande wake. Kwa hiyo ni bahati nasibu hiki ambacho kinafanyika. Mara nyingi mambo kama hayo huwaga yakitokea, watu wanakuwa wanajaribu kufikiria kwamba labda huyu anakosea na akija mwingine anaweza akapatia kitu ambacho kuna nyakati pia huwa wanafeli. Inaweza serikali ambayo ilikuwa madarakani huenda ikawa ni nzuri zaidi kuliko ambayo wao wanaifikiria katika akili yao, kwa sababu kuongoza nchi sio kazi rahisi na sio kila mtu anaweza akafanya hivyo. Unaweza ukamwona mwenzako anakosea, lakini wewe ukipewa huenda ukakosea zaidi. Kwa hiyo mimi kwangu mimi kwanza sio muumini mkubwa wa hivi vitu vya mapinduzi, kwa sababu kunakuwa na athari nyingi sana. Kabla ya hayo yote unaona kuna namba kubwa ya watu ambao walipoteza maisha, tunaona kuna mali za watu zilipotea. Unaona kuna nyakati pia hata mzunguko wa kibiashara katika nchi husika pia unapungua kwa kasi kubwa, kwa sababu sehemu ambayo haina amani basi hata shughuli pia za kibinadamu huwa zinafanyika kwa kusuasua. Unaona kuna baadhi ya wafanyabiashara pia walisitisha kufanya biashara na Syria. Kwa hiyo unaona moja kwa moja ni mvutano ambao ulikuwa na sintofahamu nyingi, ila mwisho wa siku hiki ambacho kimetokea kama kinavyoelezeka. Lakini kwangu mimi siamini zaidi kwenye haya mapinduzi, kwa sababu naamini kwamba mimi naamini sana demokrasia, yani watu mkae, mzungumze, mpatane kipi ambacho kifanyike ili mradi mambo yawe sawa.
Okay, sawa. Tumekuwa tukishuhudia mapinduzi mengi yakifanyika na kwa taarifa zilizopo ni kwamba nyuma ya kundi hili la waasi ambapo Limeweza kutake over serikali ya Assad kule nchini Syria. Kuna mataifa ambayo yalikuwa nyuma ya hili kundi yakilipa silaha, si unaelewa? Mataifa kama vile Israel, Jordan na mataifa mengine kama Uturuki yalikuwa nyuma yakisupport hili kundi liweze kutake over. Lakini pia ukizingatia kwa upande wa pili, ndani ya serikali ya Assad alikuwa ni mshirika mkubwa zaidi wa Urusi pamoja na Irani. Unaelewa? Sasa hapa kulikuwa na pande mbili ambazo zilikuwa zinapigana ambazo hazionekani. Kuna upande wa Urusi na Irani, lakini pia upande wa pili kuna upande wa Israel, Jordan pamoja na mataifa kama Uturuki. Unaelewa? Kile ambacho kilitokea Libya ambacho tulishuhudia kipindi kile, Muammar Gaddafi akiondolewa madarakani, na tumekuwa tukishuhudia zaidi hali ambayo iliyopo kwa sasa ndani ya nchi ya Libya. Hiki kinaweza ikatokea zaidi kwenye nchi ya Syria.
Nadhani nilitanabaisha hapo awali kwamba hii ni bahati nasibu mnayocheza hapa, kwa maana ya mnaweza mkafaulu kwa kile ambacho mnakifikiria ama mkafeli kwa kile ambacho mnafikiria, kwa sababu mara zote huwa swala zima la mapinduzi huwa sio swala rahisi, na watu wa Libya nadhani wana hiyo homework ambayo wako nayo na wanafikiria kwa sasa hivi kwa nini walifanya kile ambacho walikifanya chini ya Muammar Gaddafi, mtu ambaye aliwapa kila kitu, watu waliishi vizuri, lakini mara baada ya kumpindua naona mambo yalibadilika. Watu waliona kwamba yes, anatoa hiki anatoa hiki, huenda akawa yeye anapata zaidi, kitu ambacho sio sahihi. Kuna nyakati pia utashi wa mtu unasababisha vitu vingi kutokea. Kwa hiyo hiki ambacho wamekifanya, nadhani kwangu mimi inaweza ikawa ni gambling, kwa maana wanaweza wakafaulu kwa kile ambacho wanakifikiria ama wakafeli, kwa sababu kuongoza nchi sio kazi rahisi, na ukiangalia nchi hizi zimekuwa ni nchi ambazo zina mivutano ya hapa na pale, zimekuwa na makundi mengi ambayo yapo against na serikali. Kwa hiyo leo hii unaweza ukapata nafasi ukakaa kwenye madaraka, akaja mwingine pia akaraise jambo lake na akakuona wewe ambao upo madarakani hauna maana. Kwa hiyo ni swala ambalo kwangu mimi nalitafsiri kwamba ni bahati nasibu, wanaweza wakafaulu kwa hiki ambacho wanakifikiria ama wakafeli kutokana na hili jambo. Hakuna mtu mwenye uhakika moja kwa moja, kwa maana ya wao baada ya kupata hiyo nchi wanaweza kuipeleka katika nchi ya ahadi ambayo wao wanaifikiria.
Okay, asante sana Rajab kwa uchambuzi huo mzuri sana. Labda tufahamu hili kundi ambalo limeweza kuchukua hatamu ambao wanajulikana kama waasi wa serikali ambayo ilikuwepo. Hili kundi ni kundi gani? Ngoja tujaribu hapa kuliangalia vizuri zaidi. Vikosi vya waasi vimeanzisha mashambulizi makubwa zaidi dhidi ya serikali ya Syria katika miaka mingi iliyopita. Kwa muda wa wiki moja wameudhibiti mji wa pili kwa ukubwa nchini humo, Aleppo, mji wa Hama, na walikuwa wakikusanyika nje ya mji mkuu wa Homs kusini zaidi, kusini mwa Syria, karibu na mpaka wa Jordan. Waasi wa eneo hilo wameripotiwa kuteka sehemu kubwa ya eneo la Deraa, mahala yalipotokea maasi makubwa zaidi mwaka 2011 dhidi ya Rais Bashar al-Assad. Mashambulizi ya kushtukiza kaskazini yalikutana na upinzani mdogo kutoka kwa jeshi la Syria ambalo liliwaondoa wanajeshi wake kutoka Aleppo na pia kutoka Hama na maeneo mengine. HTS ilianzishwa dhidi ya chini ya jina tofauti la Jabhat al-Nusra mwaka 2011 kama mshirika wa moja kwa moja wa Al-Qaeda. Kiongozi wa kundi hilo linalojiita Islamic State, Abu Bakri, pia alihusika katika uundaji wake. Ilionekana kuwa mojawapo ya makundi yenye ufanisi zaidi, lakini itikadi yake ya kijihad ilionekana kuwa na nguvu ya uendeshaji wake baada ya bidii ya mapinduzi, na ilionekana wakati huo kama haikubaliani na muungano wa waasi chini ya bendera ya Free Syria. Mwaka 2016 kiongozi wa kundi hilo Abu Muhammad alivunja hadharani uhusiano na Al-Qaeda, akaifuta Jabhat al-Nusra, akaifuta Jabhat al-Nusra na kuanzisha shirika jipya ambalo lilichukua jina la Hayat Tahrir al-Sham ambao sasa ni HTS, lilipounganishwa na vikundi vingine kadhaa vyenye itikadi sawa mwaka mmoja baadaye. Kwa muda sasa HTS imeanzisha kituo chake chenye mamlaka katika jimbo la kaskazini magharibi la Idlib, ingawa jitihada zake za kupata uhalali zimetiwa doa na madai ya ukiukwaji wa haki za binadamu. Pia limehusika katika mapigano makali na vikundi vingine. Matarajio yake zaidi ya Idlib hayakuwa wazi zaidi.
Tangu lilipojitenga na Al-Qaeda, lengo lake limekuwa tu ni kujaribu kuanzisha utawala wa Kiislamu wa kimsingi nchini Syria. Lilikuwa limeonyesha dalili ndogo ya kujaribu kurejesha mzozo wa Syria kwa kiwango kikubwa na kuweka upya changamoto yake ya utawala wa Assad Dikta katika ukubwa wa sehemu ya nchi. Hadi sasa kushindwa kabisa kwa waasi ambako ndio kulikuwa kunaonekana kwa kiasi kikubwa zaidi ili kuweza kupata ushindi. Rais Assad hakuweza kutegemea jeshi la nchi hiyo lisilo na vifaa vya kutosha na lisilo na ari nzuri pekee, ambapo hivi karibuni lilijiweka hatarini na kushindwa kushikilia nyadhifa mara kwa mara dhidi ya mashambulizi ya waasi. Badala yake alikuja kutegemea sana nguvu ya anga ya Urusi na usaidizi wa kijeshi wa Irani ardhini, haswa kupitia wanamgambo waliofadhiliwa na Teherani, ikiwa ni pamoja na Hezbollah. Kuna shaka kidogo kwamba kushindwa kwa Hezbollah hivi karibuni kutokana na mashambulizi ya Israel huko Lebanon pamoja na mashambulizi ya Israel dhidi ya makamanda wa kijeshi wa Irani nchini Syria kumekuwa na sehemu kubwa katika uamuzi au makundi ya jihadi na makundi ya waasi huko Idlib kushambulia ghafla bila kutarajiwa na kuendelea hadi Aleppo. Lakini pia katika miezi michache iliyopita Israel imezidisha mashambulizi yake dhidi ya makundi yenye uhusiano na Irani pamoja na mifumo yao ya usambazaji bidhaa na kusababisha uharibifu mkubwa kwenye mitandao ambayo imefanya wanamgambo hao wakiwemo Hezbollah kufanya kazi nchini Syria. Bila wao, vikosi vya Rais Assad vimeachwa bila usaidizi. Rajab, tumeona hili kundi hapa likianzishwa rasmi katika miaka ya 2011 na lilianza tu kama vikundi fulani hivi likiwa na uhusiano na Al-Qaeda, lakini pia likiwa na uhusiano na Islamic State.
Mm. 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 Mm.
Lengo lao kubwa zaidi lilikuwa ni kutengeneza serikali ya Kiislamu ndani ya nchi ya Syria.
Mm.
Na sasa hili ambacho kimeweza kutokea hadi hivi sasa, kundi hili limeweza kufanikiwa kwa kiasi chake, na tumeshuhudia udhaifu mkubwa zaidi wa Urusi ikishindwa kuisimamia nchi ya Syria vizuri. Unaelewa, wale ni marafiki, unaelewa?
Mm.
Yeah, serikali ya Assad na serikali ya Putin ni marafiki kabisa, lakini tunashuhudia hapa ameshindwa mpaka rafiki yake amekimbia, na sijajua kama amekimbilia Urusi au amekimbilia Iran, kwa sababu amekimbilia ambako hakujulikani kuwa ni wapi, unaelewa.
Mm. Mm. Mm.
Lakini pia nyuma yake kulikuwa na Irani, ambapo sasa ukiangalia kwa ukaribu zaidi Israel alikuwa akishambulia maeneo ya Gaza, anapambana na Hezbollah, unaelewa, anapambana na Hezbollah, lakini pia anaua viongozi wa Hezbollah.
Mm. Mm. Mm.
Kwa alikuwa wakati anapambana kule, kuna muda alikuwa anapambana tena na Syria kwa kiasi chake.
Mm.
Hizi karata ambavyo zimechezwa zinaonyesha mgongano kiasi gani kati ya mataifa kule Mashariki ya Kati?
Nadhani ni vitu ambavyo mara zote huwa vinatokea, tunavisikia na kuvitazama. Ni karata ambazo zinachezeshwa kiakili sana, kwa sababu mwisho wa siku hawa ambao wanaingia kupambana, hawa ambao wanakuwa tofauti na serikali, kuna kitu kikubwa ambacho kipo nyuma yao kinawasapoti na wana faida kubwa ambayo wanaipata, na ndio maana mara zote umeona migogoro imekuwa haiishi katika kanda hiyo. Mara zote leo kutapoa, kesho kutawaka. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo na ni ngumu sana kwa hivi karibuni kusema tunaweza kusimamisha migogoro hiyo moja kwa moja, kwa sababu kumekuwa na watu ambao wao kazi yao wapo nyuma kama remote, wanabonyeza tu wakiwa mbali, wanasupport kwa namna moja ama nyingine. Ukiangalia hivi ni vikundi vidogo ambavyo vimeanzishwa, lakini mwisho wa siku nguvu yake inakuwa ni kubwa sana. Najiuliza hii nguvu anaipata wapi? Kuna nyakati nguvu anaipata kutumia kutoka ndani ya serikali husika. Unajua hizi nchi viongozi ambao wapo madarakani na watu ambao wapo nje ya madaraka. Kuna watu pia ambao kwenye nchi husika pia wana nguvu kubwa, lakini hawapo kwenye madaraka husika. Kwa hiyo ni pati ya kuwasupport haya makundi. Pia ukiangalia nchi jirani ama nchi ambazo zinaamini kwamba mgogoro fulani ukitokea wao wanafaidika, pia wanaweka nguvu kubwa, ndio kitu ambacho kinapelekea migogoro hii kutokuisha kwa wakati, kwa sababu leo linakuisha mgogoro huu unaibuka mwingine, ama kundi hili linapotezwa linaibuka lingine. Kwa hiyo ni jambo ambalo sisi, mimi binafsi nalitazama kwamba ni sugu na ni ngumu kuisha kwa wakati huu, kwa sababu watu wanaochezesha hii michezo ni watu ambao wana akili kubwa na wanapata faida kubwa kutokana na hii migogoro.
Okay, sawa. Tuzungumzie swala zima la utengano au mgawanyiko ndani ya nchi.
Unaweza tukafahamu kwamba ni sababu zipi ambazo huwa zinasababisha mgawanyiko ndani ya taifa, kwa sababu tunashuhudia zaidi ndani ya Syria, wala watu ambao wameiteka nchi kwa sasa hivi, wametake over, ni raia wa Syria. Kwa nini nchi zinapinduliwa?
Nadhani kuna nyakati pia hata uroho wa madaraka ni miongoni mwa sababu zinapelekea haya mambo kutokea, kwa maana ya kuna watu ambao tayari wana nguvu, afu kuna watu ambao wanatamani nguvu ambayo kunayo. Kwa hiyo ni ngumu sana kudili na hawa watu kwa sababu wanakuwa na mnyororo mrefu sana. Kikubwa nadhani kwangu mimi ni watu wanahisi kwamba wewe ambao uko madarakani kuna namna fulani unawabana, ama kuna namna fulani wao wanatamani kuona nchi ikiongozwa kwenye staili hiyo, wewe hauko kwenye huo mlengo. Kwa hiyo kitu ambacho kinapelekea wao kuhisi wewe sio mtu sahihi wa kushikilia nchi, na wanatamani kuona anaingia mtu mwingine ambao wao binafsi wanatamani kumuona kwa manufaa yao, nyakati nyingine kwa manufaa yao binafsi ama kwa manufaa ya umma, kwa sababu kuna nyakati hawa ambao wanapindua nchi hawajiangalii wao. Kuna muda mwingine pia wanaangalia pia wananchi pia wanatamani kuona nini. Miongoni mwa sababu pia nchi hizi kupata haya mapinduzi ni pia wananchi nini ambacho wanatamani kukiona. Kuna nyakati pia wananchi tu wa kawaida wanaweza wakawa sababu ya kuwa convince ama kuwasababisha watu ambao wanaweza wakafanya kitu kwa kile ambacho wanakisikia kwa wananchi. Labda kuna baadhi ya vitu ambavyo wananchi wanahisi haviko sahihi, wanailalamikia serikali. Kwa maana hiyo hawa watu ambao wanadili zaidi na manufaa ya umma kwa kiasi kikubwa, basi wao wana take responsibility na kufanya hivyo vitu. Kwa hiyo mwisho wa siku huenda ikawa ni kwa sababu ya manufaa ya umma ama ni kwa sababu zao binafsi ambazo wako nazo. Kitu ambacho mara nyingi tumekiona kuna watu wanatamani tu kukaa kwenye madaraka, sio kwa sababu ya manufaa ya umma, labda kwa manufaa yao binafsi. Kuna vitu ambavyo wanatamani kuviona.
Okay, sawa. Asante sana Rajab kwa uchambuzi huo mzuri sana. Tukisalia hapo hapo kwenye mgogoro wa kupinduliwa kwa serikali ya Assad kule nchini Syria. Ninatamani kujua mapinduzi haya yamesababisha uharibifu mkubwa zaidi. Kuna watu wamepoteza maisha, kuna miundombinu imeharibiwa.
Kabisa. Kabisa.
Serikali, tuchukulie mfano, serikali imeshindwa kufikia matakwa lengwa, sawa, na tunaona kabisa kwamba nchi inaenda kuanguka shimoni. Tofauti na kutumia nguvu ya mapinduzi, kipi kifanyike?
Kwanza ni ngumu sana mtu ambaye yupo madarakani kuachia madaraka kirahisi, kwa maana kwa peaceful means, kwa maana ya njia ya amani. Kuna nyakati nyingine watu labda walishajaribu kukaa chini na kudiscuss nini kifanyike ili mradi wafikie kwenye lengo husika, nasema nchi ya ahadi. Lakini kuna muda pia viongozi ambao wako madarakani wanakuwa na kichwa ngumu, hawakubali zaidi mawazo kutoka nje, kitu ambacho kinapelekea zaidi hawa wengine kutumia nguvu, kwa sababu siamini kwa maana ya kwenye issue ya makubaliano, naamini zaidi haya ambao wameyafanya kwa maana ya mapinduzi kwa njia hii huwaga ni njia ya mwisho kabisa, kwa sababu sio njia salama, kwa sababu ukiangalia njia kama hii ina madhara mengi, kwa sababu ukiangalia watu wanapoteza maisha, unaona kuna familia zinabaki yatima, unaona mzunguko wa kibiashara wa nchi husika unapoteza ile nguvu yake. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinakuwa sio sahihi, kitu ambacho mimi binafsi nafikiria sababu gani napelekea watu kufikia hatua hii, nadhani ni kutokukubaliana wenyewe kwa wenyewe ndani kabla ya mambo kuraizi nje. Kwa hiyo binafsi naamini viongozi pia ambao wapo madarakani nyakati nyingine huwa ni sababu ya kupelekea hivi vita ambavyo vinaendelea.
Okay, sawa. Asante sana Rajab kwa uchambuzi huo mzuri. Lakini pia vyombo vya habari vya Irani vimeripoti kuwa ubalozi wa Irani mjini Damascus umeshambuliwa. Video iliyochapishwa na shirika la habari la Kiarabu inaonyesha uharibifu wa sehemu ya nje ya jengo hilo, ikiwa ni pamoja na madirisha yaliyovunjika na nyumba vilivyovurugwa, huku karatasi zikiwa zimetawanyika kwenye sakafu. Picha zaidi zinaonyesha picha kubwa kwenye jengo la jenerali wa Irani Qasem Soleimani na kiongozi wa Hezbollah Hassan Nasrallah, wote wakiwa wamefariki, likiwa limelaruriwa na umati wa watu. Hali ni ngumu kwelikweli kwa kile ambacho Kimekuwa kikiendelea huko. Na tutarejea zaidi katika mgogoro huu wa Syria ambao umechukua nafasi kwa ukubwa zaidi duniani kwa hii leo, lakini pia sasa tutazame taarifa mbalimbali ambazo zilichukua nafasi kwa ukubwa zaidi duniani kwa wiki hii. Serikali ya kijeshi ya Burkina Faso inayoongozwa na Kapteni Ibrahim Traore ilivunja serikali ya kiraia na kumwondoa madarakani waziri mkuu wa mpito Apollinaire Joachim kwa mujibu wa amri iliyotangazwa siku ya Ijumaa. Amri hiyo haikuja sababu za kufutwa kwa Tambela ambaye aliteuliwa kushika nafasi hiyo mara baada ya mapinduzi ya kijeshi yaliyomweka Traore madarakani mnamo Septemba mwaka 2022. Tukio hili ni sehemu ya wimbi la mapinduzi ya kijeshi yaliyotikisa eneo la Sahel katika miaka ya hivi karibuni. Kwa mujibu wa amri hiyo, mawaziri waliokuwemo katika serikali iliyovunjwa wataendelea kutekeleza majukumu yao hadi baraza jipya la mawaziri litakapoundwa. Burkina Faso imeendelea kukumbwa na mashambulizi ya waasi wa Kiislamu wenye uhusiano na Al-Qaeda na Islamic State tangu waasi hao walipoingia nchini humo kutoka Mali miaka karibu 10 iliyopita. Traore alipochukua madaraka aliahidi kushughulikia hali ya usalama kwa ufanisi zaidi kuliko viongozi wa awali, lakini wachambuzi wa makundi ya haki za binadamu wanasema kuwa usalama umedhoofika zaidi huku utawala wake ukikandamiza wapinzani na uhuru wa kujieleza. Taarifa ambayo ilichukua nafasi kwa ukubwa zaidi kwa wiki hii. Lakini pia Israel imesema ilifanya shambulizi nchini Lebanon siku ya Jumatatu baada ya kuapa kulipiza kisasi dhidi ya shambulizi la Hezbollah kwenye kituo cha kijeshi, huku pande zote mbili zikilaumiana kwa kukiuka usitishaji wa mapigano wiki iliyopita. Takriban watu 9 walipoteza maisha kufuatia mashambulizi hayo ya Israel katika vijiji viwili huko kusini mwa Lebanon. Jeshi la ulinzi la Israel la IDF lilisema lilifikia maeneo lengwa ya Hezbollah na miundombinu Lebanon nzima, huku likirejelea kujitolea kwake kwa makubaliano ya kusitisha mapigano. Hata hivyo, Hezbollah ilisema ilikuwa ikijibu ukiukwaji wa Israel na kuongeza kuwa ilifanya shambulizi kujilinda kama onyo, ikifyatua risasi kwenye kituo cha jeshi la Israel katika eneo linalokaliwa kwa mabavu. Israel ilisema hakukuwa na majeruhi katika mashambulizi ya Hezbollah kwenye maeneo ya Mlima Dovu ambalo linazozaniwa kwenye mpaka wa Israel na Lebanon linalojulikana kimataifa kama mashamba ya Sheba. Wakati makubaliano ya kusitisha mapigano yalipotangazwa kwa mara ya kwanza, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alisema kuwa nchi yake haitasita kufanya mashambulizi ikiwa Hezbollah itavunja masharti. Kwa tumeweza kumaliza na habari hizo ambazo zilichukua nafasi kwa ukubwa zaidi kwa wiki hii kwa kiasi hicho. Tupite huku kidogo Rajab. Unautazamaje mzozo wa Israel na Hezbollah? Tumekuwa tukishuhudia wakikubaliana, lakini bado kila ambacho kiko kwenye makaratasi kwamba tunakubaliana kwamba tunasitisha mapigano, lakini hakuna kinachotokea. Huyu anamshambulia huyu, huyu anamshambulia huyu, licha ya kuwepo kwamba kuna makubaliano ambayo waliyapanga. Unafikiri kwa nini migogoro inashindwa kusolviwa vizuri?
Unajua hii migogoro kwanza ni migogoro ambayo nyuma yake kuna vitu vingi ambavyo vinasababisha, na sio rahisi kama hapo awali nilivyozungumza, kama watu tunavyofikiria ambao tupo mbali kama hivi, kuona kwamba makubaliano yanapokubaliwa basi mgogoro usitishwe, kitu ambacho ni migogoro ambayo imekuwa ikileta faida baadhi ya nchi. Kuna nchi zinafaidika zaidi na hii migogoro. Nadhani kwangu mimi ndio sababu kubwa ya migogoro kuto kutekeleza hii mikataba ambayo wanajiwekea ya kusimamisha, kwa sababu itaposimama kuna baadhi ya shughuli ama kuna baadhi ya faida ambazo hawa ambao wanachochea wanazikosa, kitu ambacho kinapelekea ugumu wa migogoro kusimama. Kwa hiyo kwangu mimi sitegemei kuona ikiisha leo wala kesho, kwa sababu naamini kwamba ni migogoro ambayo nyuma yake kuna watu wazito ambao wanaipush na kuisupport, kitu ambacho kinapelekea hii mizozo kuendelea kuwepo kwa mamia ya miaka. Kwangu mimi sitegemei kuona migogoro hii ikisitishwa leo wala kesho, kwa sababu mwisho wa siku imekuwa kama ni biashara ya watu fulani. Kwa hiyo tuishie kusema hivyo, ni biashara ya watu fulani. Kwa hiyo ni ngumu pia hawa watu kuacha kufanya biashara, kwa maana ya kuna faida kubwa ambayo wanaipata kupitia hiyo migogoro.
Yeah, kuna kitu hapa kabla tujaondoka, tukipitia kidogo. Traore ni Amekuwa ni rais ambaye anatazama kwa jicho jingine zaidi katika bara la Afrika, na watu wengi wanasema yawezekana uwe mfano wa kuigwa kwa viongozi barani Afrika, lakini kuna ukandamizaji ndani ya nchi hiyo na amemfuta kazi waziri mkuu wa nchi hiyo. Mtazamo wako ni upi kwa kile ambacho kimetokea kumfuta kazi waziri mkuu? Nafikiri kuna mgawanyiko ndani ya serikali.
Obvious, kitu ambacho kimetokea ni kinaonyesha kwa maana kuna watu pia ndani ya serikali wasapoti utawala wake. Kwa hiyo mwisho wa siku lazima kila mtu anapenda kufanya kazi na watu ambao wanasikilizana, watu ambao wanaishi katika ndoto moja. Kama unatengeneza nchi na kuna watu ambao wapo against na wewe, kitu ambacho unakifanya moja kwa moja inaweza kupelekea wewe kusuasua kwa utawala wako ama kusuasua kwa plani ambazo uko nazo. Kwa hiyo hiki ambacho kimetokea ni tafsiri halisi kwamba pia kwenye serikali kuna watu wanapinga utawala wake, na sio hapa tu, yani sio kwa kwake yeye tu, serikali yoyote duniani hawezi viongozi wote wa kiserikali wakaungana na wewe ama wakaungana mawazo ambao uko nayo wewe. Sometimes wanaweza wakatekeleza kwa sababu wewe unatamani hiko kitu kitekelezwe na nyadhifa ambayo uko nayo. Kwa hiyo yeye alichokifanya labda kwa mawazo yake, kwa maana ya akimpunguza, akimweka mtu ambaye anaishi kwenye ndoto zake, basi ni rahisi kufikia ndoto ambazo yeye yuko nazo kwa taifa la Burkina Faso.
Rais Yoon Suk Yeol wa Korea Kusini aliomba radhi kwa taifa lake baada ya amri yake ya kutangaza sheria ya kijeshi kusababisha mtafaruku mkubwa na ukosoaji wa wazi dhidi ya uongozi wake. Katika hotuba fupi aliyoitoa siku ya Ijumaa, Yoon amesema anatambua athari za uamuzi huo na kuwaomba radhi raia wa Korea Kusini. Najua kuwa uamuzi wangu umesababisha mgawanyiko na mtafaruku nchini. Naomba radhi kwa kila mmoja na nawaomba mnisamehe, amesema Yoon huku akinamisha kichwa chake. Rais huyo alitangaza kuwa anakiachia chama chake tawala People Power Party na kuamua hatima yake, akisema iwapo aendelee au kuachia madaraka ni juu ya wenyewe kuamua. Hotuba hiyo ilikuja saa chache kabla ya bunge la Korea Kusini kujadili hoja ya kutokuwa na imani naye. Vyama vya upinzani vyenye viti 192 kati ya 300 katika bunge vinashinikiza kura hiyo, huku wakisema tangazo la kisheria la kijeshi lilikuwa kinyume cha katiba na mapinduzi haramu. Ili kufanikisha kumwondoa Yoon madarakani, upinzani unahitajika kura 8 pekee kutoka kwa wabunge wa chama tawala. Kiongozi wa chama tawala Han Dong-hoon alisema kuwa kujiuzuru kwa Rais Yoon ni jambo lisiloepukika. Dong-hoon amemtuhumu Rais Yoon kwa kuchukua hatua za kutisha kwa kutangaza amri ya kijeshi na kudai kuwa rais huyo ameamuru maafisa wa ujasusi kuwakamata viongozi wakuu wa kisiasa kwa madai ya kula njama dhidi ya serikali. Rais Yoon aliamuru kamanda wa ujasusi kuwakamata viongozi wa kisiasa kama sehemu ya utekelezaji wa sheria ya kijeshi. Hili halikubaliki kabisa, alisema Han Dong-hoon, akiongeza kuwa hatua zaidi za hatari zinaweza kuchukuliwa ikiwa Rais Yoon ataendelea kwa madarakani. Wizara ya Ulinzi ya Korea Kusini ilimsimamisha kazi kamanda wa ujasusi Yeon In-hum ambaye alihusishwa na mpango wa kuwakamata viongozi wa kisiasa. Maafisa wengine wawili wa kijeshi wakiwemo kamanda wa kamandi maalum ya vita pia wamesimamishwa kazi. Aidha, mwendesha mashtaka wa Korea Kusini ametoa amri ya kutosafiri nje ya nchi kwa maafisa kadhaa wa jeshi. Hata hivyo, mkurugenzi wa shirika la kijasusi alikanusha madai kwamba alipokea maagizo yoyote kutoka kwa Rais Yoon kuhusu kuwakamata viongozi hao wa kisiasa. Naam, tumefika tamati kwa kipindi chetu cha Nyanda za Dunia. Nilikuwa na Rajab. Kwa uzuri sana tumepita na habari ambazo zilichukua nafasi kwa ukubwa zaidi duniani katika vyombo mbalimbali vya habari. Jina langu ni Onesmo Sangalali, lakini pia Mwanawai kwa uzuri sana amefanikisha utusikie kwa uzuri sana na uweze kutuona. Basi nikutakie wiki njema na yenye baraka tele. Bye bye, panapo wakati mwingine tena.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge, Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia ofa maalum wahitimu wote wa kidato cha 4 2024 kwa kozi mbalimbali zikiwemo computer application, ICT for beginners, CCTV camera, video production, graphics design pamoja na sales and marketing. Kozi hizi zitaanza tarehe 2 mwezi wa 12 kwa awamu ya kwanza na tarehe 6 mwezi wa kwanza.
2025 kwa awamu ya pili. Pia muhula mpya wa masomo kwa kozi za IT, Hotel Management na Front Office utaanza tarehe 8 Januari 2025. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.
Jamani, yani hii simu tangu ninunue haina hata mwezi, muda wote yawaka yazima, yawaka yazima, yani da tafrani.
Oh, pole habibi, acha kuteseka sasa. Suluhisho ni Mazrui Smartphone. Wanapatikana China Plaza Underground, Kariakoo, Dar es Salaam. Hawa ni wauzaji wa simu kali na za kijanja zenye ubora wa hali ya juu kabisa, simu za aina mbalimbali kama vile iPhone, Samsung, Aquos, Infinix, Huawei, Tecno, Google Pixel na nyinginezo nyingi kwa bei nafuu kabisa. Lakini kama haitoshi, kuna makava ya simu, glass protectors, chaja za simu za aina zote na vingine vingi. Kwa maelezo zaidi wapigie simu 0783 83 53 66 au 0750 36 74 68. Instagram wanapatikana mazrui_smart_phone_tz. Habibi, come to Mazrui Smartphone.
Unamalizaje mwaka kinyonge? Cheza sasa. Kindege chapaisha pesa.